فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, je, ikiwa nitakosa kuchinja siku ya mwezi 10 mfungo 3 na mimi si hujaji, itafaa kuchinja siku nyingine yoyote? Aljawab, yaumu nahri huwa liyaumu lashiru min dhilhijjati. Jawabu ni kwamba siku ya kuchinja ni siku ile ya mwezi 10, yani tarehe 10 mwezi wa Dhulhijjati, yani mfungo 3. Hiyo ndio siku inaitwa yaumun nahri, maarufu siku hiyo katika fiqhi na katika sheria ya Kiislamu. Ama ikiwa mtu atataakhar, hakuweza kuchinja kwa siku ile na yeye si hujaji, tulizungumza pia katika jambo itangulia kwamba asili ni kuchinja katika siku ya mwezi 10. Lakini je, akichinja siku nyingine yoyote itakuwa inafaa kwake yeye kufanya hivyo? Taban, tukazungumza kwamba kuna ikhtilafu katika swala hilo, na juu ya yote ni kwamba ikiwa zimepita siku zaidi ya zile siku ambazo ndio asili ya kuchinja, asili ni siku ya mwezi 10, lakini kwa kuwa masiku ya kula nyama katika kule Mina na kubakia kule Mina kwa ibada za siku 2 3 ni mwezi 11 na 12 na 13, ayamu tashriq, basi maulama baadhi yao wameruhusu kwamba ukichinja mwezi 11 itafaa, 12 itafaa, kwa sababu ni katika zile ayamu tashriq. Maana masiku yale matatu baada ya siku ya kuchinja, siku ya 10 inaruhusika kuchinja. Lakini je, fadhila za ile mwezi 10 na fadhila za baada ya hapo itakuwa sawa? Hilo jambo ni ghaibu yake Allah mtukufu, siwezi kuitolea fatwa na maelezo, lakini kubwa ni kwamba kila ibada ikifanyika kwa wakati wake, hiyo ndio asili ilivyo. Vinginevyo basi inakuwa fadhila zake zinatofautiana, na hasa ikiwa kwamba mtu ameacha si kwa udhuru wa kisheria au hakuwa na nia tokea mwanzoni, ama na nia lakini udhuru ukamfika kwa dharura yoyote, lakini nia yake ilikuwa ni kuchinja katika pahala pake, siku yake maalum, anapata malipo kamili kama vile ambavyo amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba idha maridha al-abdu au safara kataba Allahu lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqima, ikiwa mja ataumwa au kusafiri, basi Allah mtukufu humwandikia yale yote ambayo alikuwa akiyafanya hali ya kuwa ni mzima wa afya, ni mkazi katika nchi yake. Kwa hivyo kubwa ni kwamba katika fatwa za maulama wameruhusu kuchinja katika zile siku za kubakia Mina kule, na hata kwa huyu ambaye yuko nje ya Maka pia ameruhusika kuchinja akitaakhar katika zile siku ambazo zinafuatia baada ya sikukuu, zinaitwa ayamu tashriq, masiku ya kukausha nyama yale. Wallahu ta'ala a'lam.